Wa gospel, or so they call themselves. Maana sijajua their interest, sijajua kabisa interest yao ya kuimba nyimbo za Mungu na nalei, yani andu alei pio, yani yale matusi wanatukanana kwenye media. Mimi hayo matusi sijawahi nikasikia baba yangu akitusi, na baba yangu alipumzika akiwa miaka 87, lakini babu yangu nilikuwa ninamsikia akitusi hizo matusi. So to me ni matusi ya watu waliokufa kitambo, yani mumana siumo andwala makwiyetene, yani watu waliokufa. Sasa mpaka baadaye wamepelekana kotini, baadaye kuna vituko. I asked them, why are they in the gospel? Na nalei, si waende tu wakaimbe nyimbo za makafiri, kwa sababu ule mtu unasikia kile kitu kinachotoka, ile neno linalotoka katika ulimi wake. Mimi hata wakati nilikuwa mpagani sijawahi nikatusi kitu kama hiyo. Wanatusi vitu ambavyo hata mulei, hata mpagani hawezi akatusi. Na hiyo Biblia inasema they should. Hebu soma huyo mstari tena. Yani neno linalotoka katika ulimi wao, whatever they are shooting from their tongue ni kama mshale. Na hawa ni watu ambao they pretend to be gospel. Mtu anakuongelelea neno linakukata kama kisu, linakufuma kama umefumwa na mshale. Mimi sikatazi mtu kutusi, lakini why pretend to be gospel? Kwa nini una pretend kwamba umeokoka? Maana hata Paulo aliwaandikia Wagalatia na akawaambia, nyinyi Wagalatia kumbavu, kumepatikana kwenu mambo ambayo hata kwa wapagani hakuna. Ati kuna mtu hapo katikati yenu, we mundu vau wende notusia kiwetikiethe. Sasa hawa watu wanakaa kama Wagalatia kumbafu, pretending again also to be in the house of the Lord. Wao ndio wanakuja makrusedi, wao ndio wanakuja makanisani, wao ndio wanatunga zile nyimbo ambazo tunakuja kumsifu Mungu nazo.